Mi kwa jina naitwa Swalehe Mweupe au ukipenda Swalehe Abdalla. Nyinyi watu wenye vyama nyinyi mnatuchanganya. Tunaambiwa nchi kama hatujapata katiba mpya basi hata urais hatupati. Sasa leo mshaanza kuja hivyo, kesho kutwa watakuja wengine, ntondo kutwa watakuja wengine. Sasa nyinyi mumekuwa nyinyi mnakula na serikali. Unaona bwana, mimi nakupa agizo, wananchi hawa wote hawa, kama hatujapata katiba mpya sisi hatuchagui yoyote. Uongo? Uongo? Sisi mnatuchanganya, kesho watakuja CCM hapa. Lakini nakuagiza kama uwezekano hii kweli umesema hii TV, basi neno hili limfike Mama Samia. Wananchi wote Tanzania kama wataki, kama ijapatikana katiba mpya sisi hatuchagui yoyote, kwa sababu nyinyi vile vile mko katika serikali, mnakula hela za serikali, mnatuchanganya sana. Unaona bwana, mimi leo wala sikujui ninakoelekea, lakini kama nitapata katiba mpya mimi niko tayari kujiunga na CUF.
La pili, wenye vyama mnatuchanganya, katiba mpya hivi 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 hivi. Ndugu yangu sikiliza, Sheikh Saleh bin Abdullah, suala la katiba mpya kwa Tanzania ni sasa na wewe na kuvuta hewa. Nikikubana pua saizi hapo dakika 10 nyingi, kesho tunakupeleka kwenye makazi yako ya milele. Suala la katiba mpya umuhimu wake ulianza tangu Kikwete ni rais. Tumetumia billions and billions. Tume ya Warioba imeranda nchi nzima kutafuta maoni. Uongo kweli? Ni baada ya kelele kuwa nyingi. Suala la katiba mpya tulianzisha sisi CUF, na tumeandika katiba mpya sisi CUF kama chama, tukaipelekea serikali kabla wazo hilo halijaenda na chama chochote. Suala la katiba mpya CUF ndo alolianzisha, ni ajenda ya CUF. Kikwete akaona itekeleze baada ya kilio kikubwa, akaitekeleza mpaka mwisho. Yaani golikipa hayupo golini, umebaki peke yako. Baada ya kufunga goli akapiga shuti nje ya goli, kafanya makusudi. Billions and billions zimekwenda. Bunge la katiba limekaa pale, mimi nilikuwa mbunge miongoni mwao. Bunge la katiba miezi mitatu, tukaunda Ukawa, tukaona wenzetu hawa hawaendi huko tunakotaka, na kweli katiba mpya ilipatikana. Walikaa wenyewe waliobakia pale, tena walikaa wenyewe, Zitto akiwemo, vyama vingine vyote vilitoka. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Chadema alitoka, CUF alitoka, nani wale NLD walitoka, yani kila chama tukabakisha peke yao na ACT Wazalendo. Mnajua hilo? Hilo mnalijua? Kwa hivyo tutasema tena, vyama vyote vinasema katiba mpya ni muhimu kuliko vyote, lakini wenzetu wameshika mpini, wenzetu wameshika mpini. Katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ni mtu baba mmoja mama mmoja, mmoja kazaliwa asubuhi, mwingine kazaliwa jioni. Ukisema kwamba bila katiba mpya huna uchaguzi, unamsusia nguruwe shamba lote. Nguruwe shamba hapa hakuna kijiji, hakuna kitongoji, hakuna kata, wala hakuna upawa. Tumeelewana? Sisi bado tunapiga kelele na papo na papo, papo kwa papo kamba hukata jiwe. Ajenda ya katiba mpya walishasema kwamba isijadiliwe, isizungumzwe, ni marufuku mpaka baada ya uchaguzi wa 2025. Kweli uongo? Juzi mama katika hili hili kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara akasema suala la tume nini katiba mpya Linaweza kuzungumzwa sasa, na naenda kujiandaa kuangalia namna gani lizungumzwe. Papo na papo kamba hukata jiwe. Kwa hivyo hili mimi nasema tujipangeni kichama. Kuna watu wastafua wasema Mungu hayuko. Mungu? Kwa hivyo mimi sisali wala sifanyi lolote, sitoi zaka, haya haya. Lakini najua kufa kuko. Kwa sababu kuna watu wengi kashawaona wanakufa na anakwenda kuzika. Sasa haya, wewe unasema Mungu hayuko, hakuna kiyama, hakuna nini. Kama hilo unavyosema ni sawa, haya, je, umekwenda yuko au vipi? Wewe si utakufa? Sasa hivi una pumzi za kudanganya. Mungu hayuko, si hivi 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 hivi. Haya, iko siku wewe utaondoka hapa. Wewe sali, iwe yuko au hayuko. Kama hayuko si basi. Sasa yuko je? Unafanyaje? Na wewe hujasali, hujafanya lolote. Kazi yako kulewa tu. Kwa hivyo ndugu yangu Sheikh Saleh bin Abdallah, hii ni siasa. Siasa ni maisha. Siasa ni upepo. Siasa ni hali ya hewa. Nani alifikiria mwenda zake atazima kama kibatali? Nani? Wote tulitegemea nchi hii itakuwa ni nchi ya vyama vingi, lakini chama hiki kimoja. Uongo kweli? Wabunge wote wetu sisi wa upinzani anachomoa mmoja mmoja, anamtoa, anampitisha mlango wa nyuma kuwa tena mbunge. Tungefika mahali bunge halina hata mbunge wa chama kimoja, hata moja. Dalili zaonekana. 2019 serikali za mitaa, mlikuwa na vitongoji vingapi hapa? Mlipata vingapi? Mlikuwa na mitaa mingapi? Mlipata mingapi? Asilimia 99 ya vitongoji, vijiji, mitaa vyote vimeenda CCM. Uliwahi kuona wapi wewe? Kwa hivyo 2024 ingekuwa mwenda nani? Mwenda zake yupo. Hata nusu robo ya kitongoji, hata robo ya diwani, robo ya mbunge 2025 msingemuona. Siasa ni upepo. Usisusie shamba ukamwachia nguruwe. Nini tutafanya? Vipi tutafanya? Mimi nasema imarisheni chama. Mfano huu wa kwenda akhera ukasema huku duniani Mungu hayuko, umekwenda umemkuta je? Wewe unakaa hivi, hutaki chama, hutaki kupiga kura, kushajiseti. Kesho na kesho kutwa mambo yanabadilika. Mungu mkubwa anabadilisha kila kitu kwa wakati wake. Hujajiimarisha, huna chochote katika chama, utashindaje? Unashinda wapi? Jiimarishe ndugu yangu. Jipange kuwa standby. Liko tunakwenda, haliko tunakwenda. Kwa Tanzania washachoka na hali hii. Hakuna njia yote ya kuondoa CCM. Haiondoki kwa bunduki, kwanza hatuna. Si kwa mizinga, hatuna. Hizo dua huyo anayeomba dua siku 7 hajasali, dua itakafika wapi? Unafahamu? Mimi nakwambieni tujipangeni kisiasa. CCM tuiondoe kwa hoja, kwa siasa, ndiyo Tanzania ilivyo. Baada ya kusema haya, sidhani kwamba ninajibu ninavyotaka, lakini kubwa kuliko yote ni ya yule ndugu yangu Ahmed bin Hussein bin Bakari. Narudia tena, nilisema tunachagua mmoja, tunabaki wa mmoja. Hatukuchagua ndugu yangu. Haki.